Anasema hii sadaka ya futari imetoka kwa ndugu zetu Waislamu wenzetu wa nchi ya Kuwait. Hawa ndio wahisani ambao kupitia taasisi ya Jumuiyatul Aunul Mubashir au DirectAid Society. Na anasema thamani ya hivi vyote hivi, akizungumzia kwenye taasisi nzima headquarter, yani Tabata au Dar es Salaam, wameleta euro 150. Hiyo ni kwa watu wote, bimaana kwamba Singida na mikoa mingine. Lakini kwa Singida
25,000 يورو.
Kwa Singida kuna euro 25 ambazo ndio tunazigawa leo, tunagawa hapa na sehemu zingine tutaenda kugawa.
نسأل الله أن يتقبل منا منكم وأن يتقبل من المتبرعين وكل عام وأنتم بخير.
Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujaze kila la kheri na atukubalie na wakubalie wale waliotupa hii sadaka, na vile vile Allah ajalie katika wale ambao watakubaliwa saumu zao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wajazakumullahu khaira wa ahsana ilaikum.
Mimi natoa shukurani tu kwa niaba ya wenzangu wote kwa kupata sadaka hii ambaye tumepata mchele kilo 10, maharage kilo 5, ngano kilo 5 na lita 3 za mafuta, lakini pia na sukari kilo 5. Hivyo tunashukuru sana, tunaianza Ramadhani vizuri. Mungu aibariki taasisi hii ambaye imetupa msaada huu. Sadaka hii inanisaidia kiasi kikubwa sana. Nusu ya Ramadhani itapigwa hata zaidi ya nusu ya Ramadhani. Waislamu wengine na kwanza na wasa Waislamu wengine ambao wana uwezo wa kutoa kama hivi waweze kusaidia kama ambavyo tumesaidiwa na taasisi hii.
Tunashukuru hichi chuo cha Arafa kimetuona Waislamu, kinatulingania inshallah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tufike salama. Kwa kweli nimeshukuru sana, kimekusaidia na familia yangu imenisaidia sana, ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunashukuru kupata hii sadaka ya iftari, tumefurahi sana. Tunawaombea dua wenzetu waliotuletea iftari wazidi kupata neema ya Allah tabaraka taala. Itanisaidia nusu ya mwezi.